Kinyume ya baraka ya kupendwa ni roho ya ukataliwa. Ukiona mtu anasema nina roho ya ukataliwa, kilichoondoka juu yake ni baraka ya kupendwa.
Yes. Yes.
Baraka ya kupendwa ikiwa juu ya mtu, hawezi ukataliwa mahala. Hata asipotambulishwa, kuna nuru ya utambulisho, kuna neema ya utambulisho.
Yes. Oh, yes.
Hata asiposema chochote, lakini utashangaa watu wanakupenda.
Yes.
Haleluya! Si kwa sababu ya vile ulivyo navyo. Kuna nuru ya kupendwa.
Oh, yes.
Na pia shetani akitaka kuharibu maisha ya mtu, haleluya, kuna giza anamwekea mtu, hata ufanye nini, haleluya, unashangaa unakataliwa,
Yes.
unachukiwa, upendwi na watu. Unajiuliza, mbona natenda haya haya lakini sipendwi? Baraka ya kupendwa ikiondoka juu ya mtu, shetani anaweka mbegu ya ukataliwa. Haleluya. Na leo ninaing'oa kwako kwa jina la Yesu.
Amen.
Ninaing'oa kwako kwa jina la Yesu. Msalimie jirani yako, mwambie roho ya ukataliwa haitasimama kwako, haitakuwepo kwako kuanzia leo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Haitasimama, haitakuwepo ya leo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Haleluya. Watu wengi wameharibikiwa kwa sababu ya kuvikwa roho ya ukataliwa, na watu wengi wamefanikiwa kwa sababu ya roho ya kupendwa. Ukipendwa kipawa chako kitapendwa. Ukipendwa biashara yako itapendwa. Ukipendwa huduma yako itapendwa. Ukipendwa familia yako itapendwa. Haleluya. Kwa hiyo mahala popote unapoona vita, adui anashughulika na baraka ya kupendwa. Hauwezi kufanikiwa mahala popote adui akiondoa roho ya kupendwa. Kwa nini anaukosesha na Mungu? Anatafuta baraka ya kupendwa. Mungu alipoumba Adam na Eva akawaweka kwenye bustani ya Eden, Mungu alikuwa anawapenda Adam na Eva. Anashuka kuwatembelea, anashuka kuongea nao, anashuka kuwahudumia, anashuka kuwajulia hali. Naongea na watu hapa. Shetani alipoona mawasiliano hayo, alipoona upendo huo, akatengeneza mpango, amen, wa kusababisha Adam na Eva wasipendwe na Mungu. Naongea na watu hapa. Akawafarakanisha na Mungu, akawachonganisha na Mungu. Na Adam pasipo kujua, wakatamani lile tunda wakala. Ndio anasema wana amani nyingi waipendao sheria ya Bwana. Haleluya. Wakapoteza ile nuru ya kupendwa na Mungu, wakapoteza ile baraka ya kupendwa na Mungu. Biblia inasema toka muda ule ule utukufu ukaondoka, pakapandwa uhitaji, changamoto zikaanza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Amen.
Lakini wakati anapendwa Adamu, mbingu ilikuwa inafunguka, mbingu ilikuwa inasema naye, hakupungukiwa na chochote. Amen. Lakini angalia hata Mungu alivyoupenda ulimwengu, hata akamtoa mwanae wa pekee. Haleluya. Angalia jina la Yesu linavyotuhudumia, kwa sababu tulipendwa. Kwa hiyo shetani anajua hawezi kukushinda ukiwa unapendwa na Mungu. Ndio maana akamtokea Ayubu akamwambia, akamchonganisha na Mungu, akamwambia anakupenda kwa sababu umemlinda. Akamtengenezea mpango Ayubu ili achukiwe na Mungu wake. Ashukuriwe Mungu hekima iliyokuwa juu ya Ayubu. Haleluya. Wakaharibu mali zake, wakaharibu kila kitu. Ayubu akasema nimetoka kwa mama yangu nikiwa uchi na nitarudi uchi. Jina la Bwana libarikiwe.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Na Mungu anasema umemuona mwanangu Ayubu ninayependezwa naye. Shetani akisikia unapendwa kwake ni vita, kwa sababu hana cha kufanya kwako ukiwa unapendwa, ila ana nguvu kwako Ukiwa upendo.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana anafanya vita ya mara kwa mara kutengeneza uadui kati ya mwanadamu na Mungu wake. Mara popote palipo na upendo, hapo kuna amani.
Yes.
Shetani akikuta amani, hana pa kuingilia.
Yes.
Shetani akikuta mafarakano, hapo ni mahali pake pa kukaa.
Oh yes.
Naongea na watu hapa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hata ukiangalia familia ambayo imefanikiwa, utakuta ndugu wana amani kwa sababu wanapendana.
Amen.
Wakipendana wanapanga pamoja. Wakipendana wanashauriana pamoja.
Yes.
Lakini shetani atainuka wafarakanisha hao watu, na watafikiri wanaoneana wivu. Shida sio wivu, ni baraka iliyo juu yao. Inatafutwa nafasi ya kupendwa.
Yes.
Upendo ukiondoka, kila kitu kimeondoka.
Oh yes.
Na kutangazia mbele za Mungu aliye hai, mwaka huu utembee kwenye wingu la kupendwa, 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 la kupendwa.
Amen. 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 Amen.
Haujasoma upendo uvumilia yote, upenda uhesabu mabaya,
Yes.
upenda utafuti yaliyo yake.
Yes.
Haleluya. Kwa hiyo ukipendwa, hauangalii umekosewa nini, hauangalii umetendewa nini. Palipo na nguvu ya upendo kuna uvumilivu, kuna kuchukuliana, kuna kusameana, kuna kuhurumiana. Mungu akupe hiyo neema.
Amen.
Mungu akupe hiyo neema.
Amen.
Katika vitu unavyotakiwa kuombea kwenye familia yako na watoto wako, unatakiwa kuombea baraka ya kupendwa. Watoto wako wapendane. Ukiwapandia mbegu ya baraka ya kupendwa, hautatumia nguvu kubwa kuwalea, hautatumia nguvu kubwa kuwaweka pamoja. Wenyewe watajikusanya kwa pamoja, na watakuwa na mipango ya pamoja, na watashauriana, na watatengeneza mji wenye nguvu na wenye heshima. Naongea na watu hapa. Lakini wewe mzazi utajikuta unahudumiwa kama mfalme. Lakini mafarakano yakipandwa, kila anainuka ndiye anayepigwa. Halo. Haleluya. Kwenye baraka ya kupendwa nitakuonyesha vita inayohamia kwa mwingine kutokana na huduma unaitoa.
Yes.
Wengi hawajui vita hiyo, na hata wakishambuliwa hawajui, na hata wakipigwa hawajui.
Yes.
Kuna vita inayokushambulia wewe kwa sababu imetoka kwa mwingine unayemhudumia. Wengine hawajanielewa. Sikiliza, naomba mtu mmoja, nataka nikuonyeshe vita hii ilivyo. Huyu mtu anampenda huyu, anampenda huyu. Haleluya. Moyo wake huyu unawaza mema kwa ajili ya mtu huyu. Anakesha akiwaza amfungulie biashara, anakesha akiwaza amnunulie gari, amjengee nyumba. Haleluya. Afanye vitu vya maana juu ya yule mtu. Lakini huyu ana maadui wasiotaka afanikiwe. Naongea na watu hapa. Huyu ana maadui waliomzunguka wasiotaka afanikiwe, ambao wamemroga, ambao wamemfunga. Kwa kuwaza kwake huyu kununua gari kwa ajili ya huyu, maana huyu ameinuliwa. Kwa hiyo vita inayompiga huyu, akiona kuna wazo lolote jema kwa ajili ya huyu, vita inahama, inaenda hatua ya pili, kupiga anayewaza mema kwa ajili yake. Wengine hawajanielewa. Ndio maana ukiwa na watu ambao unawasaidia au unawahudumia, lazima ujue namna ya kushambulia hiyo vita inayotoka kwao, kwa sababu aliyemfunga hataki afunguliwe,